Nimekutana na watu wengi sana, vijana, watu wazima, wakiniambia ninafanyaje ili niweze kukomboa muda. Natamani kukomboa muda, lakini na kila wakati najikuta nimeshindwa kukomboa muda. Natamani kukomboa muda, lakini kila wakati nakuta nimechelewa. Natamani kukomboa muda, lakini kila wakati nakuja kugundua deadline sijafikia. Nawezaje kukomboa muda? Naomba nikwambie, issue ya muda, issue ya time imekuwa chanzo cha wengi kushindwa kufikia malengo yao, na wengine wameyafikia malengo hayo kwa kuchelewa. Yamkini nyumba ungeshahamia muda mrefu, lakini umechelewa kwa sababu ya ishu ya muda. Yamkini ungeshaoa muda mrefu, lakini kwa sababu ulikuwa hujali muda. Yamkini ungeshamaliza muda mrefu chuo, lakini hujali muda. Yamkini ungeshafanikiwa siku nyingi, lakini muda. Unafanya nini sasa ili uweze kukomboa muda? Ndio topic ambayo nakupa hii, na hii topic kwenye category ya personal development. Kanuni 5 kukusaidia kukomboa muda. Kanuni ngapi? 5 kukusaidia kukomboa muda. Kanuni 5 za kukusaidia kukomboa muda. Kanuni ya kwanza, ishi ukijua muda hautoshi. Naomba nikwambie, ishi ukijua, ukiwa na uhakika, ukijiambia na ukijikumbusha kwamba time is not enough. Wengi wetu hatukomboi muda kwa sababu tunahisi tuna muda mwingi. Kwa sababu asubuhi imefika, unahisi mchana ni mbali, unahisi jioni ni mbali, unaishi una muda mwingi sana. Naomba nikwambie, muda hautoshi. Na naomba nikwambie, muda hautoshi kwenye kila kitu unachokifanya. Muda hautoshi. Kwa hiyo chochote unachokifanya, fahamu ndani yako kwamba muda hautoshi. Kwa muda kidogo ulionao kwenye hicho unachokifanya, fanya kwa bidii. Umekwenda shule, una miaka 4 mpaka form 4, hakikisha unafanya kwa bidii. Miaka 4 ikiisha, utoke na kitu. Usitoke tu kama wengine, toka na kitu cha maana. Mpe mtoto wako anayeangalia video hii, anayesoma O level au A level, afahamu kabisa muda wa kuwa shuleni ni mdogo. Asifikiri miaka 4 ni mingi, asifikiri miaka 2 ya form 5 na 6 ni mingi, asifikiri miaka 4 ya chuo mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4 au mpaka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 3 ni muda mrefu. Wengi walifikiri ni muda mdogo, wakashangaa wana graduate kwa degree mbovu, wana graduate kwa kufeli, na wengine wanashindwa kumaliza chuo kwa sababu walifikiri wana muda mwingi, kumbe muda ni mdogo, na wamekuja kugundua wameshachelewa. Ishi ukifahamu ya kwamba muda hautoshi. Kanuni ya pili, fahamu kabisa ya kwamba muda ni resource. Narudia, fahamu ya kwamba muda ni rasilimali. Muda ni rasilimali. Kama ambavyo tuna rasilimali watu, tuna rasilimali fedha, tuna rasilimali vitu, material resources, tuna rasilimali muda. Muda hutusaidia kuzalisha, muda hutusaidia kupata faida, muda unaweza kutujengea, na muda ukifanya vibaya unaweza kukusaidia kubomoa kama ukishindwa kuujali. Muda ni rasilimali. Kwa kuwa na muda na kutumia vizuri muda, unaweza ukapata ulichotarajia, na kwa kushindwa unaweza usipate ulichotarajia. Muda ni rasilimali, muda ni mtaji. Fahamu hicho kitu all the time, wakati wote. Kanuni ya tatu, jifunze kusema hapana. Naomba nikwambie, wengi wetu tunashindwa kutumia muda kwa sababu tunakubali kila kitu. Wengi wetu tunashindwa kutimiza mambo yetu na mipango yetu kwa sababu unakubali kila ombi unaloombwa na mtu. Nisaidie hichi, sawa. Utahudhuria huku, nitakuja. Karibu, tunakukaribisha, sawa. Tunaomba uje, sawa. Naomba unisindikize, nitasindikiza. Naomba nikukute, utanikuta. You accept everything. Mwisho wa siku kuna vitu vyako vinapotea, vinayumba, kwa sababu huna muda wa kuviangalia. Una muda wa kufanya vitu kwa ajili ya watu tu, kwa sababu unashindwa kusema hapana. Kuna nyakati sema no, nitashindwa kuja, asanteni, lakini nitashindwa kuhudhuria. Kuna nyakati sema hapana, Nitashindwa kukusindikiza kwa sababu kuna kitu natamani nifanye. Kuna wakati utasema hapana, usije sasa hivi kwa sababu sasa hivi mpaka saa fulani kuna kitu nataka nikifanye. Usikubali kila kitu, itakufanya ushindwe kukomboa muda wako. Kanuni ya 4, isiwe ngumu kujitenga na simu. Yaani maana yake fanya urahisi kujitenga na simu. Let me tell you, kuna nyakati unataka kufanya vitu vya maana. Kuna nyakati unataka kutumia muda wako effectively. Naomba nikwambie, utakuja kugundua simu inaweza ikawa adui yako kwenye hilo jambo au kwenye hilo eneo. Sisemi simu ni adui yako wakati wote, lakini kuna nyakati unataka kuaccomplish kitu. Kuna nyakati unataka kufanya kitu kimalizike. Utakuja kurealize ni vizuri uzime simu, ni vizuri uiweke mbali na wewe, ni vizuri usisikie ikiita, ni vizuri usisikie message ya WhatsApp imekuja, ni vizuri usisikie, usisome message, kwa sababu inakupotezea muda. Kwa hiyo kuna nyakati itabidi ujifunze kuweka mbali simu yako na isiwe ngumu kwako. Yani kama vile ukiweka simu mbali kama vile wamekutoa mrija wa hewa wameweka pembeni. Kuweka simu mbali kama vile kuna mrija wa damu wameweka pembeni. Hapana. Fahamu kuna nyakati utaweka simu yako pembeni. Kuna wakati mawasiliano ya simu utaacha kupokea simu. Kuna wakati ambao utaacha kujibu message kwa sababu you want something to be done, kwa sababu unataka kukomboa muda. Na kanuni ya mwisho na kanuni ya 5, acha tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Wengi wetu tunashindwa kukomboa muda kwa sababu kila tunachotaka kukifanya tukifika sehemu tunaahirisha. Hiyo roho inaitwa procrastination. Hiyo tabia inaitwa procrastination. Kuahirisha mara kwa mara kunaitwa procrastinating. Hiyo tabia na hiyo sumu imekuwa tatizo la kuwafanya wengi washindwe kwenda kwenye majukumu yao na kwenda kwenye mafanikio yao, kwa sababu kila wakati wakipanga hawafanyi, wanaahirisha. They plan in order to postpone. Acha kupanga ili uahirishe, panga ili kufanya. Acha kuweka kwenye ratiba ili uahirishe. Acha mwisho wa siku hawapongezwi kwa sababu waliahirishwa sana, hawaliahirisha sana, wanapongezwa kwa sababu walifanya. We honor people for doing. We don't honor people for postponing. We don't honor people for procrastinating. No, tunawapongeza, tunawapa award kwa sababu wamefanya, sio kwa sababu walipanga kufanya. Tunawapa watu award kwa sababu wamemaliza, sio kwa sababu waliliweka kwenye diary yao kwamba watalifanya. Hapana. Fanya leo, hakikisha umelianza ili uweze kulimaliza. Kanuni hizi 5 zitakusaidia kukomboa muda. And remember, ukiweza kukomboa muda, kuna mambo mengi utayaona katika mafanikio yako kwa urahisi zaidi, tofauti na unaposhindwa kukomboa muda. Kama haujaoa, haujaolewa, uko kwenye mahusiano ambayo bado sio permanent, kuna vitu unaweza ukashindwa kujifunza. Huku tunapoteza muda sana. Wengi tumepoteza muda katika mahusiano feki, mahusiano yasiyoeleweka. Tafuta video niliyofundisha namna ya kugundua uko kwenye mahusiano feki. Umepoteza muda sana. Sasa ili usiweze kupoteza huo muda sana kwenye mahusiano ambayo hayaendi kokote, ukajikuta umepoteza muda mkubwa wa maisha yako, tafuta kitabu kilichoandikwa au kinachosema Najiandaa kwa Ndoa cha Dr. Chris Mauki. Kokote uliko Tanzania, piga namba zifuatazo hapa chini, ziko hapa chini, utaletewa kitabu hichi mkononi mwako kwa shilingi 18,000 peke yake. Mungu akubariki sana.